Mkangaja huenda akaja. Ewe mpenzi msikilizaji, nakaribisha. Hii ni Mawimbi ya Michezo na mwanamichezo D.M Davidowskyh. Andamana nami bega kwa bega, hatua kwa hatua, nikupatie kila aina ya michezo, nikuvushie mawimbi ya michezo kutoka hapa jiji kuu la Nairobi. Hivi sasa ikiwa ni majira ya saa 11 jioni. Hii ni jiji kuu, jiji la taifa la Kenya, jiji 047. Na taarifa za hivi majuzi, yule mwanadada kutoka kaunti ya Nyeri, Truphena Wanjiru, ameweza kuvunja rekodi yake, manake ndani ya lisali 72 aliweza kushikilia kukumbatia mti na ameweza kuandikisha rekodi kwenye Guinness World Book of Record. Na heko na kongole zimwendee mwanadada huyo ambaye anatokea kaunti ya Nyeri. Na hiyo jana vyombo vya habari, baadhi ya vyombo vya habari waliweza kuchukua taarifa muhimu akiwa amekumbatia lile mti kaunti ya Nyeri. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga aliweza kumpongeza kwa kazi nzuri ambayo alifanya. Tuweke pembeni sasa, tuingilie kwenye michezo, na ni kwamba kunao mechi ambayo inaendelea ndani ya uga wa Kasarani Stadium ambapo mechi muhimu inapigwa, Ulinzi Stars akiwa nyumbani anavaana na KCB, mechi ambayo inaendelea hivi sasa. Na hiyo jana Bruno Fernandes, kiungo cha katikati wa Man United, aliweza kupatiwa kama mchezaji bora wa mechi ya 15 kutokana na mchango wake Man United walipomtandika Wolverhampton Wanderers magoli 4-1, alizalisha goli moja akafunga magoli mawili. Na mchezaji huyu Mreno aliweza kupatiwa kama mchezaji bora wa mechi za 15 ya ligi ya EPL. Tukiweka pembeni ya ligi ya klabu bingwa bara Ulaya, hiyo jana Manchester City akiwa ugenini kule Bernabeu, licha ya Real Madrid kufunika paa, alipigiwa nyumbani, akapigiwa nyumbani kwake 2-1. Erling Braut Haaland akifunga goli moja, goli la penalti. Mchezaji Antonio Rudiger alifanya mashombo na kuleta penalti kwa Manchester City, na Nico O'Reilly akaifungia timu hii ya Manchester City goli la kusawajisha. Mechi nyingine ambayo ilipigwa ni Arsenal akiwa kule Club Brugge akamtandika Club Brugge magoli 3-0, Noni Madueke akifunga magoli mawili na Gabriel Martinelli. Hali kadhalika hiyo kesho kutakuwa na mechi kubwa kule Mombasa ndani ya uga wa Mbaraki Sports, na Bandari atavana na Gor Mahia, bingwa mara 21. Na hii leo klabu hii ya Bandari management yake imeweza kumfuta kazi mkufunzi huu ni Mohamed Boji baada ya matokeo duni.
Naitwa form bana. Kuitwa form.
Manake Mohamed Boji ndani ya mechi 8 amesajili tu ushindi mmoja, akapigwa mechi 2 na mechi 5 ameweza kutoka sare. Na kwa sasa kwenye jedwali Bandari wanashikilia nambari ya 14. Mkufunzi wa walinda lango huyu ni Razak Siwa atachukua hatamu za uongozi kama mkufunzi wa muda huu hadi wapate mkufunzi mwingine. Tuweke pembeni na sasa tuangazie habari kwa kina, na ni kwamba Mohamed Boji raia wa Morocco ameweza kufutwa kazi na management ya Bandari. Hii inafuatia matokeo duni ambayo ameiletea klabu hii ya Bandari. Manake kwa mechi 8 ameweza kupoteza mechi 2 akisajili tu ushindi mmoja na kutoka sare ya mechi 5. Mkufunzi wa walinda lango Razak Siwa atachukua hatamu za uongozi kwa muda huu hadi wapate mkufunzi mwingine. Na hiyo kesho kuna mechi muhimu ambayo imeratibiwa ya ligi hapa nyumbani ya FKF SportPesa League, na mabingwa mara 21 Gor Mahia watakuwa kule ugenini Mombasa kuvaana na Bandari ambao watakuwa nyumbani Mbaraki Sports Complex. Tukiweka pembeni, mechi nyingine ambayo itapigwa Jumamosi hii ni FC Leopards atakuwa mgeni wa maafande mabingwa watetezi Kenya Police ugani Kasarani Stadium. Na mechi nyingine Kakamega Homeboyz akiwa Bukhungu Stadium atamkaribisha Shabana Tore Bobe. Bidco United amkaribishe Mathare United Kasarani Annex hiyo kesho ndani ya uga wa Kasarani Annex majira ya saa 10. Alafu Jumamosi Mara Sugar akiwa Awendo Green Stadium atamkaribisha Kariobangi Sharks ambaye anashikilia nambari ya mkiani. Sofapaka Batoto ba Mungu mabingwa mwaka 2009 watavana na wanamvinyo Tusker ugani Dandora Stadium majira ya saa 9. Tuweke pembeni ya FKF SportPesa League na sasa tupae kwenye himaya ya kimataifa, na ni kwamba yo jana takriban magoli 28 aliweza kufungwa huku mchezaji Erling Haaland akiifungia Manchester City goli la ushindi, goli muhimu walipomtandika Los Blancos magoli 2-1. Mchezaji Nico O'Reilly alifunga goli la kusawazisha dhidi ya Real Madrid. Mechi nyingine Arsenal akiwa ugenini alimtandika Club Brugge magoli 3-0. Na Athletic Club akatoka sare ya 0-0. Walitoka bila kufungana na bingwa mtetezi Paris Saint-Germain. Benfica akiwa nyumbani akamtandika Napoli 2-0. Na kufikia hapo sina budi ila nitamatisha. Hii ni Mawimbi ya Michezo na mwanamichezo Davidowskyh Floski, na kutakia sikukuu njema na uvuke mwaka mpya yenye fanaka na yenye mema tele. Mwenyezi Mungu akujalie angalau uwe na Krismasi njema. Na kutoka hapa ardhi ya Nairobi sina budi ila nafungaja virago vyangu. Mie nafahamika kama mwanamichezo D.M Davidowskyh Mkuna. Nimeshagonga gonga gogo ukasikiliza mlio wake. Bye bye mwaka huu, tupatane tena mwaka ujao kwa majaliwa Mwenyezi Mungu. Tupatane katika Mawimbi ya Michezo kwa taarifa za michezo ya kila aina. Bye bye.